Nazungumza na MC Petit, shabiki maarufu kindakindaki kabisa wa klabu ya Simba. Huyo hapa, nazungumza mengi kweli kweli. Sheikh, vipi?
Master nanga, oza bien?
Uzavi uzima?
Ah, naza bien master nanga. Lelo nasepeli mingi. Ekipe na ngai ebetaka nzembo ndembo ya bien. Petit na nga, petit awa lelo nalati bien, tala kaka petit na yo. Omona jinsi leo nimevala.
Nitafasirie hiyo.
Angalia lelo nalati lokola metre na biso lokola mugunda. Leo nimevaa kama mugunda.
Okay. Jinsi.
Ushindi ilianzia mwenye bilamba, mwenye mavazi yetu leo. Tala kaka petit na yo. Kamera, angalia jinsi ambayo leo nalati. Nalati bien.
Jinsi fulani hivi wa blue.
Hii inaitwa God jeans.
Inaitwa?
God jeans.
Bei gani hiyo?
Hii hela mengi sana master nanga.
Okay.
Hii jeans bei yake sana kiwanja. Bei yake sana kiwanja master nanga.
Sawa.
Nimevala kiwanja.
Sawa. MC, tuliweke hilo kando. Kilichotokea hapa ndani, ushindi wa goli 5-0. Kwanza ulikitarajia?
Kwanza ni kitu ambacho nilitarajia. Na namba 5 ni namba ya mkakati.
Okay.
Tumeshinda goli 5 ikiwa ni namba wa mkakati.
Okay. Kivipi?
Goli 5 ambao tumeshinda leo, kwanza ndio timu wa kwanza kukamata goli 5 tangu ligi ianze.
Sawa sawa.
5 wa kwanza. 5 wa pili, kuna timu imeanza mwaka wa 25 ikiwa haijaingia makundi kimataifa. 5 wa pili inawakilisha pale 5.
Sawa. Sawa.
5 wa tatu ingine utaongezea wewe siku ya Jumatano tarehe 2, siku ya Jumatano Waarabu watakuja kuleta musiba mwenye hii uwanja.
5 tarehe 2.
Somo na master nanga 5, alafu zile goli 5 ambazo ilifungwa mpira ni dakika ngapi?
90.
Ndani ya ile dakika 90 kamili tulikuwa tunaongoza goli 4.
Okay.
Tulikuwa na goli, alafu ile mbili wanyongeza ndio tukaongeza goli.
4. 1.
Sasa turudi kwenye zile dakika 90 na ile 4, nayo pia ilikuwa na maana. Zile goli 4 za dakika 90 master nanga ambao tuliweza weka Mtibwa. Kwanza ndo team goli 4 inamaanisha timu 4 ambao Simba ndo inasaidia kuingia kimataifa.
Okay.
Timu yote imeshiki kimataifa master nanga hizi mwaka mbili tatu imetokana na point wa Simba kufanya kizuri kimataifa. Zile goli 4 za dakika 90 master nanga hivi tunaongea ni kwa sababu ya leo saa 4 timu ya wanawake ya Simba inaenda kuanza kushiriki kimataifa level ambao kuna timu ina zaidi ya mwaka 24 ambao ni timu ya bana mobali wanaume hawajakamatana nayo.
Sawa. MC, kuna hoja hapo fupi. Msimu uliopita bingwa wa ligi kuu Tanzania bara alikuwa ni Young Africans. Baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu, hiyo ndio ikawa tiketi yake yeye ya kwenda michuano ya kimataifa ikiwa ni Champions League Africa. Akadondoka kule, ameangukia shirikisho ambapo ndo tarehe 2 anacheza dhidi ya Club Africain. Nifafanulie hapo ilikuwaje na wao wameingia kwenye hiyo utaratibu wa 4 wakati wao walikuwa mabingwa la season.
Kwanza master nanga hawako shirikisho, ila wako kwenye game ya playoff ili waingie mwenye shirikisho.
Waingie makundi.
Kwa hiyo wako katikati, they hang. Unasoma na master nanga? Kwa wanasubiri kupatana na nafasi ili waingie mwenye shirikisho. Bado iko shirikisho master nanga ile kule. Hawahusiani nayo master nanga.
Mimi sioni.
Ile kule iko pale hawahusiani nayo.
Sawa.
Ila wanatakiwa washinde, wafunge wale club afe wa Tunisia, wafunge ili waweze kupita.
Okay.
Ndio waingie shirikisho. Kwa bado hawako mwenye shirikisho. Sasa nakuya jibu swali yako. Mwaka mbili, kama mwaka mbili hivi walishiriki mwaka jana walishiriki klabu bingwa ile wakatolewa na Rivers. Walishiriki klabu bingwa kwa sababu ya point wa Simba ilipeleka timu ine, matimu mbili ikawa klabu bingwa ndio wenyewe pale tulibeba. Uzoma na master tulibeba wakaingia pale.
Nakuelewa.
Kwa Simba huwezi ikwepa kokote pale master nanga, lazima ikusaidie. Ndio msaada ambao tuliweza toa.
Turudi hapa, ushindi wa goli 5, alama 3 muhimu. Bado kilele cha ligi kuu Tanzania bara hamjakirudia. Linaeleweka hilo. Unavyoiona timu yako namna inacheza, namna inatafuta matokeo, kuna mwanga wa kurudi kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara?
Sio tu mwanga master, mpaka ubingwa. Hamuna timu inacheza kama Simba, hamuna.
Kilichotokea hapa ni moja kwa moja mpaka ubingwa.
Mpaka ubingwa Master Nanga.
Sawa.
Amona timu ya pale Master Nanga, unaangalia ile football, kila mtu alikuwa atamani football iishi. Nilikuwa nimekala upande na watu ya Yanga, wao wenyewe wanasema Simba eza danger. Wao wenyewe wanakuambia Simba eza danger.
Okay.
Kwani wasonge timu yao? Ila ukikuwa mwenye mechi wa timu yao ukianza Master Nanga, ukiwa unaongelea mechi wa Simba Master Nanga, vitu ambavyo utaongea. Simba wana possess sana football. Simba zile flanks wao wako na spidi sana na wanakimbia sana mwenye maeneo ya eneo ya mpinzani.
Kiri sako.
Ukiwa unaongelea Simba, backline ya Simba inaelewana sana, inashindwa ukuta ukisimama, amuna timu inaweza ukikuta ukizuri, amuna timu inaweza kufanya kitu gani kuvuka ile ukuta ikaweza ingia. Yule Firi ni hatari, striker ambaye anaonyesha kila mechi ana wastani wa kila mechi kukamata goli, na leo amefikisha goli wangapi? Watano pale mwenye ligi. Hapo unaichambua Simba. Ukiangalia benchi ya Simba unaona wachezaji ambao ikitokea lolote wanaweza kubadili matokeo na Simba ikapata ushindi. Sasa kuya ongelea timu nyingine mechi wao.
Lakini tusahau pia magoli yalipatikana, nikimaanisha alama tatu muhimu zilichukuliwa, si ndivyo?
Sasa ndio unachambua mechi ambayo ileta ushindi mathalan. Ndio unaongelea juu ya mechi ambayo ilikuwa
Uchambuzi wa hiyo mechi acha nao.
Sasa ukishamaliza hapo kuongelea hiyo, unaanza kwa kuya sasa individual players.
Acha.
Yule Kisina tulipigwa. Ligi ikisha makamu atuachie timu yetu.
Okay.
Usema na Master Nanga.
Umeelewa?
Kapteni sasa atuelewi jinsi ambavyo football anacheza. Yani ukiwa unachambua in a negative way, not in a positive.
Sawa. Sawa. MC, turudi unyamani. Ankali Mgunda tangia amepewa timu, mechi aliyopoteza ya ligi kuu ni dhidi ya Azam FC majuzi. Leo ushindi mnono. Tumpe Mgunda timu?
Iko wazi Master Nanga.
Iko wazi.
Amuna kocha kama hapa nakwambia, amuna kocha kama Mgunda.
Okay.
Ona Simba ambayo imebadilika. Tangu msimu uliopita Simba tulikuwa tuna problem ya kutia ile football wa Simba. Ile tunaita pira kitu gani?
Pira?
Ya kitu ya hii moto hiyo kitu mnakula.
Minyamanyama au nini?
Biriani.
Pira biriani.
Lakini Master Nanga, sasa hii unaweza ona football ile ya Simba imerudi.
Okay.
Mtu aliolisha mtu gani Mgunda.
Amerudisha biriani.
Hata spirit ya wachezaji unaona jinsi ambao wanajitoa.
Sawa.
Kati ya wachezaji watu walikuwa wanaongea sana ilikuwa ni pamoja na Muzamiru. Ona leo Muzamiru tangu ligi ambayo imeanza moto ya juu sana.
Moto. Wa moto. Sawa.
Hata kosekana unaona kila mtu anasema Muzamiru, Muzamiru arudi haraka mwenye timu. Kwa Mgunda ni mwalimu kizuri sana. Mwalimu unamchambua na jinsi ambayo timu ameikuta na timu ambayo anaiendesha na timu ambayo ameifikisha na timu ambayo anaipeleka.
Sawa. MC amesema Mgunda ni mwalimu mzuri sana. Mimi sina la kumbishia hapo, lakini cha kufahamisha tu naye amevaa kama Ankali Juma Mgunda, pepu mnene. Bodi pia lipo, si ndio shehe?
Omoni nga naza monene na lelo na lati loko la Mgunda.
Nimeelewa sana.
Merci mingi Master Nanga.
Haina noma MC, mimi nakushukuru sana.
Merci.
Asante.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh,